Harmonize na mpenzi wake Sarah bado wanaonyeshana upendo wao wa dhati, kwa sababu leo ilikuwa ni siku ya wapendanao, na wawili hao vitu ambavyo wamefanya ni vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakishangazwa, kwa sababu Harmonize ameonekana kuonyesha upendo wake wa dhati, kwa sababu hapa juzi alisema kwamba anatamani kuona mke wake akiwa wife material, kwamba ni mwanamke ambaye atakuwa akikaa nyumbani, na vile ambavyo tulikuwa tunaona zamani Harmonize akiwa na mpenzi wake usiku kwenye show mbalimbali ambazo anakuwa akifanya Harmonize na mpenzi wake wanakuwa wanaenda wote. Kwa upande wa Harmonize ameona kabisa kwamba sio sawa kwa mke wake kuwa sehemu yake ya kazi, alafu ukiangalia ni usiku, kwamba sasa hivi anataka kufanya show peke yake, yani mke wake anakaa nyumbani alafu anaendelea na mishemishe zake, alafu akirudi mwanamke awe anamwandalia maji ya kuoga na vitu kama hivyo, lakini wakiwa wote muda wote inakosa ile time ya mwanamke kukosa wakati wa kumwandalia hata maji ya kuoga mume wake. Sasa Harmonize alijaribu kushare na mashabiki zake kwamba sasa hivi hatakuwa karibu na mke wake kama vile ambavyo anafanya, kwamba anazunguka naye sehemu yote ambayo Harmonize yupo basi mke wake yupo. Sasa hizi atafanya kwamba mke wake ni mtu wa nyumbani. Sasa Harmonize tarehe 14 alikuwa na show Uganda ambayo anafanya siku ya leo usiku, na huko ameweza kwenda na mpenzi wake kwa sababu leo ni siku ya wapendanao. Kwa upande wao wakaona kabisa kwamba Harmonize atakuwa mbali, akaamua sio kesi, akaenda akamchukua mke wake wakaenda wote kwenye show hiyo. Sasa watu wamejiuliza sana kwamba juzi tu ametoka kusema kwamba kwenye show hizi atakuwa afuatani na mke wake, mbona anafuatana na mke wake tena? Sasa wapo ambao wamesema kwamba Harmonize anafanya hivyo kwa sababu ya hii siku ni special kabisa, kwa hiyo hahitajiki uwe mbali na mpenzi wako, na tumeona jinsi ambavyo wanabibishana. Kama unavyoona kwenye hiyo video Harmonize ya design kama amelala hivi, alafu Sarah akachukua simu akamshuti ka video, alafu akaweka Insta story. Na siku ya leo Insta story ya bimdada Sarah ambaye ni mpenzi wake Harmonize imekuwa ni moja ya page ambayo imeweza kuposti picha nyingi za Harmonize tofauti na siku zote. Leo Harmonize amepostiwa sana na mpenzi wake Sarah na amekuwa akiandika ujumbe mbalimbali. Moja ya maneno ambayo ameweza kuandika Sarah kwenye Insta story account yake kwa siku ya leo, aliweza kuweka video ya Harmonize alafu akasema I love you, alafu akaweka zile emoji za kopa kopa. Watu wakasema da, kweli siku ya leo ya wapenda nao, basi wawili hawa wameamua kuonyesha ama kudhihirisha upendo wao jinsi gani ambavyo uko imara, hakuna kitu chochote ambacho kinawatingisha, kwa sababu wameonekana mara nyingi wakiwa ni watu ambao wanaonekana wanaelewana sana. Lakini pia Harmonize ni moja ya watu ambao amekuwa kwenye mapenzi waaminifu sana, kwa sababu tangia ameanza kuingia kwenye mahusiano na Sarah kabla hajamuoa hadi ambapo amemuoa, hakuna ugomvi wowote ambao wamegombana alafu wakashare kwenye mitandao ya kijamii kwamba wamegombana ama wakarushiana vijembe. Lakini wawili hao wameonekana ni watu ambao wanaelewana, hakuna mtu ambaye ameweza kuweka wazi labda wana matatizo gani. Of course tunafahamu kabisa kwenye mahusiano vitu vya kugombana ama kukwazana ni lazima, lakini kwenye penzi la Harmonize na Sarah hakuna kitu kama hiko, yani hakujawahi kutokea da vijembe vyovyote kwa Sarah kumdisi Harmonize, lakini pia Harmonize kumdisi Sarah. Zaidi tu kwamba Harmonize bado anamsifia Sarah, ni kwamba ana mapenzi ya dhati, lakini pia ni mtu ambaye yeye anahisi kabisa ama anaona kabisa ndo mtu ambaye ni sahihi kwenye maisha yake, lakini pia ndo mke wake halali. Lakini pia kwa Sarah pia ameonekana ni mwanamke ambaye yuko imara, yani kwamba anampenda Harmonize, lakini pia ajali yale maneno ya watu. Na kama unakumbuka pale katikati Harmonize alisingiziwa kwamba ameweka mimba kwa mwanamke tofauti na Sarah, lakini Sarah hakuweza kuongea chochote kuhusiana na issue hiyo, na baadhi ya picha zilikuwa zikisambaa zikisema kwamba Harmonize amepata mtoto na mwanamke mwingine, na kama unakumbuka Harmonize mwenyewe aliweza kukanusha taarifa hizo, lakini kwenye ile page ambayo ilikuwa ikisemekana kwamba ni ya huyo mtoto ambaye inasemekana wa Harmonize ilikuwa imewekwa private, lakini pale juu ilikuwa ikieleza kwamba ni mtoto wa Harmonize. Lakini watu wakazidi kutafuta ukweli, lakini hadi leo haijafahamika ukweli uko wapi, kwamba Harmonize kweli yule mtoto ni wa kwake ama vipi, kwa sababu Harmonize mwenyewe hajaamua kulifuatilia, kuliweka wazi zaidi, na mpenzi wake Sarah pia hajaweka ubishi wowote ama Hajaamua kulielezea public kwa sababu anaamini kabisa kwamba mume wake hawezi kufanya hivyo, lakini pia Harmonize pia anamwamini Sarah. So wawili hao wanaonekana ni watu ambao wanaelewana, sio watu ambao wanakaa kubishana kama mapenzi mengine tunavyoona, kwa sababu kama siku ya leo ya wapendanao kuna wengi tu ambao hawajapostiana, lakini mpenzi wake Harmonize ambaye ni Sarah ameweza kufanya page yake ya Instagram kufanya kama ya Harmonize, kwa sababu amekuwa ameposti picha nyingi za Harmonize, lakini pia video mbalimbali ambazo walikuwa wakienda Uganda. Kuna video fulani hivi Harmonize inamuonyesha amelala kifuani kwa Sarah, alafu Sarah akachukua video hivi akamshuti Harmonize. So ni kitu ambacho sasa hivi watu wamekuwa wakizungumzia kwamba Harmonize na Sarah ni watu ambao wanaelewana, alafu pia penzi lao haliwezi kutingishwa na mtu yoyote, kwa sababu wawili hao wako busy na maisha yao, kwamba Sarah hana marafiki kabisa ambao wanakaa Instagram na kuongea maneno mengi. Na moja kitu ambacho Harmonize pia alisema juzi ni kwamba hataki Sarah awe na mazoea na waandishi wa habari, lakini pia Harmonize hataki mke wake awe na mazoea na watu mbalimbali kama vile kina Juma Lokole, akina Karima Story na watu wengine, kwa sababu wanaamini kabisa kwamba ikifikia hatua hiyo kwamba Sarah ana marafiki wengi, basi penzi lake laweza kuwa likawa reani na ikawa wanafanya kama utoto, kwa sababu inapotokea kwenye mahusiano ya watu wawili ambao walikuwa wakielewana alafu akaingia mtu akaharibu, na kuwa sio vizuri, kwa sababu Harmonize ameona hilo, basi ameamua kutomruhusu Sarah mpenzi wake awe na mazoea na watu wengine, kwa sababu anaamini kabisa kwamba akifanya hivyo penzi lake labda linaweza likahangamia na wakafikia sehemu mbaya. Na kitu ambacho kinaaminika kwamba Sarah ni mmoja wa watu ambao wameweza kumkuza Harmonize ama kumpa ushauri wa ndani zaidi ya kuwa kumfanya hadi leo aweze kuondoka pale WCB na aweze kufungua rebo yake. So na watu wengi wanaamini kwamba Harmonize analelewa na Sarah kwa sababu Sarah inasemekana ni mwanamke fulani ambaye ana pesa kinoma noma. So watu wakaamini kabisa kwamba Harmonize ni mmoja wa wasanii ambao wanalelewa kwa sababu yule mzungu inasemekana familia yao ni ya kishua kinoma. So watu wanasema kwamba labda Harmonize pia analelewa, lakini kwenye mapenzi ni vitu vya kawaida sana kwamba mwanamke akiwa na pesa alafu mkawa mnatumia wote ni vitu vya kawaida. So ni mapenzi tu ambayo mwanamke huyo anaonyesha kwa mtu wake. So hizo ndo story ambazo Harmonize ameamua kushare kwenye mahusiano yake, lakini pia Sarah kwa siku ya leo ya Valentine Day ameweza kusanua watu ambao walikuwa wafahamu jinsi gani ambavyo wanapendana, ni mapenzi yao ni kiasi gani ambavyo yako imara. So hizo ndo story ambazo zina trend. Kwa upande wako niachie comment kwenye sehemu ya comment uniambie kwa hiki ambacho kimezidi kutrend, lakini pia endelea kuwa karibu na YouTube channel yetu kwa kugusa button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa alama ya kengele ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.